Bismillahi rahmani rahim. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma akala ahadun taaman qattun, yani hajala mtu yoyote chakula kabisa kabisa, khairan, kilichokuwa bora, min an yaakula min amali yadihi, kuliko yule ambaye aliyekula chakula ambazo kakipata kwa kuchuma kwa mikono yake. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea hakuna mtu aliyewahi kula chakula kilichokuwa bora zaidi na kizuri zaidi na kheri kwake yeye kuliko kile chakula ambacho kala kwa kuchuma kupitia mikono yake mwenyewe. Akasema wa inna nabiyya Allahi Daud, na hakika mtume wa Allah Daudi alayhi salam, kana yaakulu min amali yadihi, alikuwa anakula chakula kutokana na kazi za mikono yake. Maana alikuwa anafanya kazi mwenyewe kwa mikono yake, ndicho alikuwa anapata riziki anakula. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa habari hapa kwamba chakula bora mtu anakula kile ambacho kakipata kwa kuchuma kwa mikono yake mwenyewe, kafanya kazi kwa mikono yake akapata chakula, huyu ndo kala chakula kilichokuwa bora zaidi. Kafanya kazi ya halali, sio ya haramu, ndugu zangu. Asije mtu akafanya kazi ya haramu akasema na mimi nilifanya kazi. Hapana, kazi nakusudia ni kazi ya halali umefanya. Na Nabii Allah Daud alikuwa najari, ni fundi wa kuchonga chonga, na hii ndio kazi yake ilikuwa inampatia riziki. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari katika rakamu 2072, anasema ma akala ahadun, hajapata kula mtu yoyote taaman, chakula, katu kabisa kabisa, kilichokuwa khairan, bora, mi an yakula, kuliko kula, min amali yadihi, kile kinachotokana na kazi ya mkono wake mwenyewe. Lakini Nabii Allah Daudi kana yaakulu min amali yadihi, na Nabii Allah Daudi alikuwa anakula.